Haki! Haki sawa na furaha iende kwa nani? Na yule asiyopenda haki, asiyopenda haki aelimishwe na nani? Asanteni. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi wa Baraza Kuu, waheshimiwa viongozi wote mliopo katika eneo hili, itifaki inazingatiwa. Waheshimiwa wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Awali ya yote nitangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kutufikisha salama katika viwanja hivi vya Shamemata leo hii katika wilaya hii ya Micheweni. Waheshimiwa, kwa sababu muda hautoshi, nimetakiwa nitoe salamu fupi za Pemba au za wananchi wa Pemba kuzifikisha katika hadhara hii. Waheshimiwa wanachama wenzangu, nataka niwaambie wale ambao hawapo na wamelewa na kujisahau katika vyama vingine kwamba chama pekee ambacho kinagusa historia ya Wazanzibari hususani wa Pemba ni chama hichi cha CUF. Kila Mzanzibari ameingia katika mambo ya siasa ameanzia kupitia chama cha CUF kwa sababu maalum. Hakuingia kwa ajili ya maslahi yake binafsi, tumeingia kwa ajili ya maslahi ya Wazanzibari, na hakuna chama chengine chochote ambacho kiko katika nchi hii kitakachosimama kwa kutetea maslahi ya Wazanzibari isipokuwa ni chama cha CUF peke yake. Nataka niwaambie, vinginevyo kinyume na kujiunga na chama hichi ni kuwasaliti Wazanzibari. Nataka niseme ni kumsaliti Maalim Seif, kwani wako wanaosema kwamba Maalim Seif katutoa hapa katupeleka pale. Maalim Seif hatukupeleka ACT kwamba tumefika nyumbani. Kwa kauli yake Maalim Seif amesema ninaazima jukwaa la siasa. Kwa hiyo kitu cha kuazima inafika muda unakirejeshea kwa mwenyewe. Muda wa kurejesha jukwaa lile kwa ACT tukaachia wenyewe umefika. Sisi Wazanzibari tumepoteza ndugu zetu, tumepoteza wake zetu, wamepoteza watu waume zao, kuna vizuka. Hebu wanaambie ni chama gani ambacho kiliasisi na kusababisha kuweka yote hayo kama sio CUF? Leo aja mtu atunyang'anya historia ya nchi hivi hivi, na sisi twafurahika, twamfuata tu. Hata maslahi machache ya Wazanzibari hana hisia nayo. Nitatoa mfano wa jambo moja. Ndugu zetu wamekuja na ACT Kiganjani. ACT Kiganjani hizi ukiziingiza, ina maana pesa zile zinaingia katika akaunti ya mtu binafsi. Nasema akaunti ya mtu binafsi kwa sababu tulizoea tulipokuweko kule kwamba pesa unazozilipia ada katika tawi lako zinatumika kwa ajili ya maslahi ya chama chako katika eneo husika. Leo ukishaziingiza katika ACT Kiganjani, je, pesa ile utaitumia vipi katika eneo la tawi lako? Tawi linataka bendera, tawi linataka mambo ya kuandikia, kutumia mambo ya katika tawi. Tawi linahitaji mahitaji mingi. Fandi hiyo ambayo itakuja katika tawi ni ipi ambayo itakusaidia wewe mwanachama katika eneo la tawi lako? Lakini pesa ile itamsaidia yule ambaye ana ile akaunti. Wewe kiongozi wa wilaya, wewe kiongozi wa mkoa, huna haki wala huna mamlaka katika kutoa pesa ile. Naomba watakapokaa ACT watueleze hii pesa inakwenda wapi. Na naomba wananchi mulimke, naomba muelimike kwamba tusimchumie mtu mmoja. Tuna haja ya kuchumia Wazanzibari, tuna matatizo mengi. Tusiingize pesa zetu katika kuwapa watu waheshimiwa. Chama chetu ni chama cha CUF. Unachokilipia kadi yako katika unapolipia ada yako katika chama chako, unaona maslahi yake pale katika tawi, kwa sababu fandi ile inabakia tawini, inatumika kwa maslahi ya wanachama katika tawi. Waheshimiwa, kuna kasoro nyingi, kuna mengi ya kuelezea, lakini muda hautoshi. Nasikitika sana. Naombeni sana na kuombeni sana, tuacheni kubabaishwa Wazanzibari, turudini nyumbani. Huku ndo nyumbani, huku ndo tuliko mwaga damu, huku ndo tulipoteza kila kitu. Tumeacha vizuka, mayatima, vilema, hadi leo watu wana risasi milini sababu ya chama hichi, kwa ajili ya kutetea maslahi ya Wazanzibari. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Naomba wale ambao bado wamebaki kule, naomba warudi huku ili tushirikiane pamoja. Asante sana.